Katika tukio la kusikitisha na la kushangaza ambalo limetokea hapa katika kijiji cha Orungadida, kata ya Kashi, wilaya Babati, mkoani Manyara, kijana anayefahamika kwa jina la Jamal Yusufu mwenye miaka 28 amemuua mama yake mzazi Zauda Shabani mwenye miaka 57 kikatili kwa kutumia kitu chenye ncha kali. Na mara baada ya kutekeleza tukio hilo, wananchi wenye hasira kali walivamia nyumba ambayo walikuwa wanaishi, ambapo pia ndipo kijana huyo alipokuwa amejificha na kumuua. Tukio hilo limetokea leo Aprili 12 ya mwaka 2025 na inadaiwa kwamba kijana huyu alikuwa ni mlevi wa kupindukia na walikuwa na ugomvi wa mara kwa mara yeye pamoja na mama yake mzazi. Global TV tumefika hapa katika eneo la tukio na tumezungumza na ndugu pamoja na mashuhuda wa tukio hili ambapo wanatueleza mkasa mzima ulivyokuwa.
Jina yangu naitwa Andre P. Darabe, mwenyekiti wa kitongoji cha Kinyasi. Mahali eneo hili tukio limetokea ni kwenye kitongoji cha jirani. Mimi majira ya saa 4 nilisikia yowe wamama wakipiga yowe. Baada ya kutoka pale nikaona wamama wawili wakisema, mwenyekiti, twende ukatusaidie, mama anauawa. Nilipotoka pale nikafika kwenye eneo la mama Zauda. Nilipofika nikamkuta kijana wake yuko nje. Akawa ananiambia, mjomba, nishamuoa dada yako. Wakati huo ana kisu. Nikamwambia, mjomba, naomba toa kisu, tupa kisu na mimi niweze kumwangalia dada kama ameumia vipi. Akanambia na nyie, akanambia huyu Isa yuko hapa nyuma yangu, mwambie tupe fimbo, akitupa fimbo na mimi natupa kisu. Basi nikamsihi Isa tupa fimbo, akatupa. Baada hapo mjomba yeye mwenyewe akatoa kisu, akatupa kisu, akachoma kwenye mparachichi. Akasema, mjomba, kaingie, dada yako shafariki, shamchinja. Nikamwambia na wewe basi ingia ndani, wewe ukiingia na mimi nitaingia. Basi akaingia ndani, nikamfungia kwenye chumba chake. Mimi nikaja nikafungua mlango wa huyu mama Zauda ambaye alichinjwa, kuja kumwangalia kwa sebuleni, kumkuta ameshakufa. Baada hapo nikatoka nje, nikarudishia mlango, nikampigia mtendaji kwamba huku kuna tukio limefanyika la mauaji, tusaidie maaskari waje, na pia nikamwambia na mwenyekiti wa kijiji. Basi ukakaa kidogo, wananchi wakaja hapo kidogo, mwenyekiti akaja kidogo, mtendaji. Baada ya muda mfupi kidogo, askari wa polisi wa kituo wakawa wamefika. Walipofika wananchi wakawa na hasira kali, wakaanza kurusha mawe, tukawazuia zuia, wakatulia kidogo. Baadaye kidogo wakasema askari wa juu kule, polisi wale wa Babati wanakuja, kwa hiyo tutulie. Tukajaribu kuwatuliza wale askari wakawa hawajafika. Tukakaa kama muda wa lisali moja, wale askari hawajaja. Baada ya hapo wananchi wakatumia hasira, wakapiga mlango mahali mimi niko, wakarusha jiwe, wakanikosa. Ikabidi mimi nisogee, mtendaji wangu naye akasogea. Wakaja vijana wakawa na nguvu na mawe, wakagonga ule mlango ambaye mtuhumiwa alimfungia kule ndani. Wakawa wamevunja ule mlango mahali mtuhumiwa yuko, hiyo Jamali, ndio wakaingia huko ndani. Sasa walichokifanya huko ndani mimi sijui, wakati sisi tumeshatoka, tuko pembeni. Kwa hiyo mpaka hapo polisi wakaja. Walivyokuja Jamali kashapigwa, hali yake ikawa mbaya. Ndio wakaja wakatuliza, wakamchukua, wakampeleka kwenye kituo cha afya. Kwa hiyo mpaka sasa hivi taarifa niliyopata kwamba na yeye amesha tutoka.
Naitwa Ali Athumani Rajabu. Mimi huyu mama alopata tatizo au alouawa ni mama yangu mdogo. Kwa hiyo huyu kijana wake huaga kuna kuaga na kiugomvi ugomvi, lakini haipelekeagi kwamba kama anaweza akachukulia tatizo kama hilo. Kwa hiyo majira ya leo kwenye mida ya saa 3 asubuhi, mimi nikiwa kijiweni, imefikia mahali sasa nikapigiwa simu na kijana mmoja. Mamako mdogo kule anapigwa na Jamali, fanya uwai.
Sasa baada ya mimi kutoka kule kijiweni mpaka kufika hapa, ni kwanza nikakutana na watu wengi barabarani, wakaniambia mama yako atauawa. Kwanza mpaka hivi labda atakuwa ameuawa. Basi watu wakawa wengi, sasa tunateremka nao huko. Mimi baada ya kufika hapa niliingia ndani kweli, nikaona mama yangu kweli tayari ameshalala chini na hayupo tena duniani. Naona bwana. Basi kulikuwa na watu baadhi ya waliokuwa wametangulia, akiwepo mwenyekiti wa kitongoji alikuwepo hapa. Ina maana sasa yule kijana baada ya kutaka alivyofanya hilo tukio alitaka kukimbia, lakini yule mwenyekiti wa kitongoji aliweza kumdanganya danganya na akamrudisha ndani, akaingia ndani. Baada ya kuingia ndani sasa watu walivyojaa, watu wenye hasira kali wakaamua kukanyaga mlango na kuingia nani yule kijana, kumshambulia yule kijana. Kwa hiyo ndo hayo yaliyojitokeza mpaka hivi.
Jina naitwa Zulfa Selemani. Kwa usemi unaonekana alikuwa anaishi na mwanae huyu ni kama vile maadui, kwa sababu kijana anavuta bangi, saa zingine anamfuata mama yake, anamwambia mama umependeza. Ina maana huyu kijana alikuwa anamtamani mama yake. Ndivyo inavyoonekana kwamba alikuwa kijana anamtamani mama yake. Mara nyingi anamwambia mama umependeza, mama umenenepa hivyo unamnenepea mimi nani? Sisi mimi kijana wako niko hapa. Kwa hiyo kijana huyu alikuwa anavuta bangi kupindukia.
Hata hivyo, tumezungumza na uongozi wa hapa katika kijiji hichi cha Orungadida ambapo wamekemea kitendo hichi, lakini pia wameeleza hatua mbalimbali zilizochukuliwa mara baada ya kutokea kwa tukio hili. Mimi naitwa Hosea kutoka hapa katika kijiji hichi cha Orungadida, wilaya Babati, mkoani Manyara.
Kwa majina anaitwa Thomas Garabe, mwenyekiti wa kijiji cha Orungadida. Jamali tulimkuta alikuwa na kisu mkononi na akasema kwamba nimeshamuua mama tayari. Fika kwenye eneo la tukio, nikafika pale, nilipofika hapo nikakuta mama ameshafariki na kijana wake aitwaye Jamali alikuwa ndani, amejificha ndani. Sasa baadaye tukaendelea kuwasiliana na polisi Galapo. Na bahati nzuri polisi Galapo walikuwa wepesi, wakafika kwa haraka. Walipofika na watu pia waliongezeka, wakawa wengi kupita kiasi. Hawa vijana walitoshinda nguvu, wakaingia ndani kwa nguvu, pia wakamua na huyo Jamali.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.